Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, tuko hapa na PFUNK Majani. Nadhani leo PFUNK Majani tumemzungumzia sana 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 sana, lakini ni kutokana na kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na mimi sichoki kuwasogezea kila kitu ambacho kinaendelea huko. Na sasa hivi bwana PFUNK Majani ameweza kufanya pia interview na kuzungumza kuhusiana na KAJALA Masanja. Tunafahamu KAJALA Masanja ni mwanamke ambaye kidogo kuelewana na PFUNK Majani ni kazi. Kuna kutokuelewana kabisa baina yao, na kutokuelewana huku ni kutokana kwanza KAJALA Masanja kumlea mtoto kinyume na matakwa ya baba. Lakini vile vile tabia za KAJALA Masanja nadhani PFUNK Majani anazijutia mpaka leo. Nakumbuka kauli moja ya PFUNK Majani ambayo ni nzito sana. Aliweza kuisema kwenye interview moja hivi, aliweza kusema kwamba katika kitu ambacho najuta ni kuzaa na KAJALA Masanja. Katika kitu ambacho nakijutia ni kuzaa na KAJALA Masanja. Anasema KAJALA Masanja si mama. Yule si mama. Yaani hana vigezo vya kuwa mama. PFUNK Majani anasema hivyo. Kwa hiyo maana yake unaweza kuona kabisa kwa kauli kama hizo naonekana mshua kiukweli muelewi KAJALA Masanja. Hamuelewi KAJALA Masanja. Japokuwa Sivia anasema yeye pamoja na mtoto wake wako peace, wako safi, kwa sababu kama anamchukia mama huo ni ugomvi wao, lakini mtoto haumuhusu. Mtoto anapandikizwa tu chuki na nini. Ndio maana mtoto akafikia sehemu akasema mimi akinipenda tu baba inatosha, akinipenda tu mama inatosha, sijui nini. Kwa mshua akaona ni chuki tu za hapa na pale ambazo labda mtoto alipandikiziwa, lakini yeye na mtoto wake sasa hivi wako vizuri, wako salama. Sasa kwa KAJALA Masanja hapa ameweza kuzungumza hivi maelewano ambayo Asivi yuko nayo kati yake pamoja na KAJALA, anasema hivi.
Mama is toxic. Mimi kidogo unajua, alafu kitu lazima mzingatie, mimi niko kwenye ndoa miaka 8,
So anasema huwezi kumzungumzia KAJALA Masanja kwa sababu kwanza kitu ambacho watu wanatakiwa wazingatie ni kwamba yeye yupo kwenye ndoa miaka 8.
niko na mtu ambao niko naye miaka 12, kanizalia watoto watatu.
Lakini vile vile yuko na mtu ambaye yupo naye ndani ya miaka 12, ndoa miaka 8, na anasema amemzalia watoto watatu.
Sasa kama mtu ana drama drama, una avoid kidogo,
So kama mtu ambaye kumzungumzia mtu ambaye ana madrama mengi kidogo na muavoid, na avoid hicho kitu na wachana nacho kabisa, ili asije akaibua mambo mengine mazito kwenye mitandao.
because unapojaribu kutoa ushauri unamwambia mapema hiki kitakuja kukugeukia, alafu yeye anakipokea, alafu hafanyii
Unaona bwana. Kwa hiyo anasema kwamba KAJALA Masanja alishamwambia mara nyingi tu vitu mbalimbali ambavyo KAJALA anakuwa anavifanya kwamba bwana usifanye kitu fulani. Hiki kitakuja kukugeukia kwa baadaye, kitakuja kuwa kibaya kwa baadaye. KAJALA anakipokea anakubali, lakini mwisho wa siku hakifanyii kazi.
chochote, alafu kinakuja kuleta matatizo. Mtu kama huyo utafanyaje? Unajua
Unaona bwana, anasema so mtu kama huyo utamfanya nini? Utamfanya nini? Unampa ushauri anaupokea, lakini mwisho wa siku hakufanyii kazi. Utamfanya nini mtu kama huyo?
kuna Paula bado mdogo, ana nafasi ya kubadilisha tabia. Mama yake, you let it be.
Kwamba Paula bado ni mdogo sana, yeye ana nafasi ya kubadilisha tabia zake, lakini mama yake mwacheni awe, mwacheni awe.
So kwa kweli sisi hatuongei. Sihitaji kuongea naye tena
Anasema so kwa hali hiyo basi PFUNK Majani anasema kutoka ndani moyo wake hawaongei na KAJALA Masanja na hataki kuongea naye. Hawaongei na KAJALA Masanja na hataki kuongea naye.
because Paula ana umri tayari ambao ni mtu mzima.
So kwa sababu Paula tayari sasa hivi ni mtu mzima, manake kama ni baba anataka kuongea na mtoto wataongea, lakini mama hataki.
Umenielewa? Kama kuna salamu tutasalimiana,
Kama ni salamu watasalimiana,
kama tutaonana sehemu
kama tutaonana sehemu tutasalimiana, lakini kuongea, kupigiana simu, sijui kufanya fanyaje, anasema hicho kwangu sasa hivi tena hapana. Kwa sababu KAJALA Masanja ni mtu wa madrama sana. Unaweza ukampa ushauri, akaupokea, lakini mwisho wa siku hafanyi kama ambavyo mlishauriana. Kwa hiyo nadhani hata pia kwa HARMONIZE labda PFUNK Majani alishamwambia bwana, acha acha hawa wasanii acha. Lakini mwisho wa siku KAJALA Masanja akaingia kwenye mahusiano na HARMONIZE. Mwisho wa siku HARMONIZE akataka kuwachanganya mama na mtoto. Kwa hiyo PFUNK Majani anakuambia nilikuwa nampa ushauri. Sasa hivi sitaki kuongea naye, lakini mwanzo nilikuwa nampa ushauri, namwambia bwana ABCDE, hiki kitu kitakuja kukuletea madhara. Acha kumuingiza mtoto kwenye mitandao, hicho kitu kinaleta madhara. Wacha kufanya ABCDE, hicho kitu kitaleta madhara. Lakini mwisho wa siku mama hafanyi, so kile kitu kinakuja kuleta kweli madhara. Unaona bwana, so anasema mimi sasa hivi sitaki tena kuongea naye, mwacheni aishi maisha yake. So comment zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasemaje, baba kama baba. Mwingine akaja akasema okay. Kwa sababu kwamba kwa hiyo anavokaa uchi unafurahi tu. Huyu akaja akasema kama una mtoto huwezi kukosa mtoto, kwamba kama una mtoto huwezi kukosoa mtoto wa mwenzio. Anasema hiyo ni mitihani tu. Wababa wengine jamani walikuacha, wanataka uteseke. Sahihi KAJALA Masanja yuwala samaki kwa mlija, yuwasikia donge. Mwingine akaja akasema kwamba pesa, anasemaje? Anasema kwamba KAJALA kaacha mume mzuri jamani. Mwingine akaja akasema hujui tu. Anasema hujui huyu ndo aliyemharibu KAJALA Masanja akampa mimba mpaka akaacha shule. Anasema bado kuna ule binti mkubwa. Anasema bado kuna ule binti mkubwa. Sema sasa hivi ndo hivyo, umri umekwenda. Mwingine akaja akasema kwamba KAJALA hakumwacha, maana huyu baba naye akumtendea haki KAJALA Masanja. Naona bwana. Haya bwana, ni maneno ya watu jamani.